Hivyo basi katika hotuba yetu ya leo, qaddamna al-aya, tumetanguliza aya katika muqaddima, na aya hii ipo ndani ya surati Al-Baqara. Wale ambao wanapenda kusoma na kuandika 165, aya maarufu, walillahi alhamdu wal minna. Allah jalla wa ala atupa habari akisema, wa minan nas man yattakhidhu min duni llahi andada, na wapo ukisema watu, naingia mimi mzungumzaji na wewe ambaye unanisikiliza na wengineo ambao hatuko nao hapa, habari hii itawafikia ima kupitia hizi wasaili ambazo tupo nazo sasa hivi za kisasa, kama tunavyosema kwamba rekodi za hotuba zetu ziko na twaziweka katika YouTube, walillahi alhamdu wal minna, litaumma alfaida ala al-umma alislamia, ili faida ienee katika umma huu wa Kiislamu kupitia hawa mashehe zetu wa bora, hafidhahumullah, Allah wahifadhi. Sasa Allah atuambia wamo katika watu man yattakhidhu min duni llahi andada, watu ambao wamejifanyia kwa utashi wao na mapenzi yao kinyume na Allah subhanahu wakajiwekea madhila wanadhira, wakajiwekea kitu kinachofanana na Allah katika utendaji kazi, kama kutoa riziki, twasema wamejiwekea miungu mtu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa cha ajabu zaidi, Allah atuambia katika maelezo yake haya katika hii aya, kwa kauli yake Allah jalla waala, yuhibbunahu, kwa maana hawaishii tu kuyatengeneza au kujifanyia imma masanamu wa imma kuburi salihin, makaburi ya wema au malaika ambao wako karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, au mitume. Hawaishi hapo, isipokuwa yuhibbuna, wanayapenda, wanayapelekea mapenzi, kahubbillah, kamathali hubbillah, mfano wa vile vile yalivyo watu kumpelekea mapenzi Allah, wakabadili naye pia wakawapelekea miungu mtu, wakaipa shabiha na mathila na nadhira kwamba inaweza au inafanya kazi hiyo hiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaifanya. Nimetoa mifano kama kutoa riziki na mingineyo. Kisha Allah jalla waala atueleza hali zilivyo za wale ambao ni kumwamini Allah, walladhina amanu ashaddu hubban lillah, lakini wale ambao wenye mapenzi ya kweli katika Allah jalla waala aliwaruzuku imani ni wenye mapenzi makubwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kupitia ibara hii inatuweka wazi ndani yake watu wamebadilisha na kupindua haki ya Allah subhanahu. Na wanawazuoni wetu wa kifikihi kupitia aya hii wanatuambia, wanawazuoni wa usuli, al-ibra laysat bihususi as-sabab, kumbe mazingatio sio kwa sababu imekuja hii aya kueleza kwamba kuabudia tu masanamu au kujitengenezea tu, hapana.
Innama al-ibra biumumi lafz, mazingatio hapa lafdhi, tamko hili linaenea kwa tunao katika sisi ambao wanakwenda kugaragara katika makaburi ya wema wakiomba na kutabaruku na kutaka baraka, kama tulivyoona katika siku ile ya juzi hapa ilivyopita katika kufungua. Kuna siku ambayo imeweka watu wa Tanga huko kwamba kuna siku maalum ya Tamta. Kwa hiyo siku hii wakaenda katika kaburi la shehe, wanasema kupitia shehe wetu huyu basi tumepata baraka nyingi, sababu mambo yangu yameenda mengi kupitia mmoja. Anafanyaje? Anahojiwa, anasema kupitia shehe basi mambo yangu mengi yamekunjuka. Yaani hizi ziara za kuja kumzuru shehe wetu hapa Tamta, basi tabaruku imepatikana baraka kupitia, yani shehe ameleta baraka. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Fa musiba adhima, msiba mzito. Kumbe ubaya sio ziara, ubaya uko katika alichokizua katika ziara yake. Allahu akbar. Asema tumekuja na kupitia shehe letu mambo yetu yanajonga, yanaenda vizuri, twaneemeka kwa baraka zake. Fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yatabarakun bishuyukh, wanataka baraka na kuzibembeleza mambo yake yanyooke kupitia shehe, kwa sababu alikuwa ni shehe mkubwa, alikuwa tunafahamu kwamba ni shehe wetu na ni shehe mkubwa, lakini kitendo hicho, hadha shirku la shaka fi shirki, hii ni shirki, wala hakuna shaka juu ya kwamba huu sio ushirikina. Faidha, hivyo basi hizi ndio hali zetu ambazo tuko nazo, na ndivyo Allah katika hii aya ya 165 wenye kusoma na kuandika kupenda wenye mapenzi warejee huko katika misahafu, kwamba wamo katika watu wapeleka mapenzi kwa viumbe, na ile hali kumbe hao wenyewe watu wema maskini nao pia wanaenda mbio, wanaenda mbio, ayyuhum aqrab, nani kati yao atakayekuwa katika first level. Tena yarjuna, wanataraji rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu yeye tena anakwenda anasema, bwana, kupitia shehe mambo yangu yamenyooka, kwamba nipata baraka zake, nimetabaruku. Kwa tukaona tuje na mada hii na kuweka usawa, na hizi mada mara kwa mara huwa zinakuja, lengo ni kupata kukumbushana. Mwanadamu mara kwa mara huwa anaghafilika, falidhalika akaitwa insani kwa sababu ya ile wingi wake wa mara kwa mara, na tukawekewa Ijumaa mpaka Ijumaa, lengo tupate kupeana habari hizi za Allah jalla waala. Falidha tumejionea kwa mfano huu ni wazi kwamba je, ni wangapi katika sisi ambao Allah jalla waala amewaongoza na kuwatoa huko, na ni wangapi katika sisi? Lazima tujipigie mfano, je, huko huko? Maana kama huko huko aya imekugusa, unampelekea shehe kwamba akupe baraka. Na kuna mwingine kama tulivyosema juzi tubaya juzi, akaenda katika makaburi ya mashehe zetu, asema bwana, tunawaombeni, tumekuja kutaka ruhusa, tutupe idhini tujenge msikiti. Fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Falidhalika, bila shaka aya hii itakuwa imeenda sambamba kabisa na haya, lakini sio hilo tu, hapa wanaingia mpaka wale ambao wenye kwenda kugaragara katika miembe na mibuyu, watu wa matambiko, lakini pia kuwasahau watu wa Simba na Yanga. Anasema ikifungwa Simba basi mimi sasa sitokula siku 5, au anajiua. Maana mapenzi yake yamefanyaje kwenye hiyo Simba? Ashaddu.
Min Allah, iyadhan billah. Na hilo liko wazi. Sasa kwa nini ujue kama kweli mapenzi yako kwa Allah ni makubwa na unafanya tafakuri ya Allah jalla waala, kwa nini sasa ujinyonge au jiwekee kwamba siku tatu ndani ya kupikwi humu ndani, leo Yanga yangu ikifungwa 3 days haitopikika kitu ndani, na watu wanai tupo, iyadhan billah. Baba yupo Simba, mama naye pia yupo Yanga. Falidhalika baba asema siku tatu, yani kifungwa hapa saba nzima sitoi huduma. Na haya hiyo ni mashahidi. Haturefu sana maelezo hapa tu sana, sababu masala ambayo yapo yamezoeleka. Sasa tunasema nini? Ni kwamba yale mapenzi ambayo tunazungumzia hapa amejitanguliza zaidi hiyo Simba na Yanga yake, na yupo tayari kufa kwa ajili hiyo. Iyadha billah, iyadha billah. Allah atukinge na hali hizo, Allah atuepushe na mabaya haya. Kwa hiyo hapa Allah aeleza hali za waumini ni wale ambao ashaddu hubban lillah, mapenzi yao kwa Allah jalla waala ashaddu. Walimu zetu kina Sheikh Nasr wanatuambia hii ni ismu tafdhil. Sisi wanafunzi wadogo wadogo tunanyonya kwa walimu zetu, wanatuambia hii ni ismu tafdhil, ikifidisha nini? Yafidisha ya kwamba kumbe bila shaka mapenzi haya ya hawa waumini haya hayana mfano, maana ni zaidi. Hakuna cha Simba nani hapo wala cha nani wala mbuyu wa nani wala kaburi la shehe fulani, hapana kabisa kabisa. Kwa mapenzi yao kwa Allah ni ashaddu, yako juu juu zaidi. Yaani wallahi, kupitia hii aya tutahitajika kufanya mazingatio makubwa sana. Kupitia aya hii ndani yake tunapata mafundisho mazito kwa sisi wote ambao tunampenda Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya bado inaendelea. Allah anasema walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adhab, na laiti wangeliona wale ambao wanayafanya haya ambayo tumeyasema sasa hivi, wamedhulumu wakafanya shirki mbalimbali kama hizi za kutabaruku kupitia shuyukh, kupitia mashehe zetu ambao tayari washafanya ya kwao, lahum ma kasabat, wao na yao tayari, wala ma kasabtu wala tusaluna amma kanu ya'malun, nyinyi mna yenu na wao pia wazetu alhamdulillah washayafanya, na wao pia wanatarajia kupitia yale ambayo wameyafanya watakuwa mbele zaidi katika daraja kwa Allah jalla waala. Sasa kwa nini na wewe uende kwake yeye ukatake tena akupe baraka ipi? Haya, kwa hiyo hapa Allah atupa tahadhari kubwa, walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adhab, iyadha billahi min al'adhab. Allah tukinge na adhabu yake. Watakapoona adhabu, anna Allah au anna alquwwata lillah, ya kuwa kumbe nguvu zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Allah shadidu al'adhab, na ya kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu. Mwisho kamalizia na tanbihi nzito kwa haya ambayo yanayoendelea, kama tutakuwa tunayafanya tufahamu ya kwamba mwishoni kuna tanbihi nzito kaitoa Allah jalla waala, ya kwamba hawa ambao dhalamu, ambao wamefanya shirki wakaacha kupeleka mapenzi sahihi ya kisheria kupitia kitabu na sunna, wakawapelekea wazee wao, hajapata mtoto miaka 5, sasa anaenda kwenye kaburi la mwaka 1950 yualia, babu, nimekuja nisaidie nipate mtoto. Ndo anasema hawa bila shaka wafahamu ya kwamba Allahu shadidu al-adhab, Allah ni mwingi na ni mkali wa kuadhibu. Iyadha billah, Allah atukinge na adhabu yake. Falidhalika ahbabi, hivyo basi ndugu zangu wabora, leo hii wasia wetu ulikuwa ni mahaba, ni sisi kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, na tufahamu kwamba hii ndiyo asasi, ndiyo nyenzo kuu na ndiyo msingi mkuu katika ibada.
Kwa ni katika aina za ibada na ni lazima ichukuliwe umuhimu mkubwa. Allah atukumbusha kupitia mzee Ibrahim na watu wake katika sura Al-Ankabut, Allah jalla waala aya 25 anatukumbusha hali zilivyo, akisema waqala, na akasema Ibrahim kuambia watu wake, innama takhadtum min duni llahi awthana, kwa hakika nyinyi watu wangu mmejifanyia na kujitengenezea vijiungu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, mkapeleka mapenzi yenu huko makubwa, au pia mkafanya taswia. Kumbe awezekana mtu akafanya ziada katika mapenzi au akafanya usawa, kwamba mapenzi ya Allah na hicho simba na Yanga yake ni sawa sawa, au mapenzi ya simba yamezidi. Iyadhan billah. Kadhalika katika makutebo, kadhalika katika mabao ambayo tunacheza hapa mpaka muda wa swala unapita, yuwacheza bao. Maanake mapenzi yake kwenye bao ni makubwa kushinda mapenzi ya mnada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika la budda an nantabi, ni lazima tuzinduke, tusije kujikuta tunaingia katika mlango huo wa shirki, iyadhan billah. Kwa hiyo hii inaingia kila nyanja, kila sehemu kama nilivyosema. Sasa hapa Allah awaambia, atukumbusha kupitia Ibrahimu, awaambia watu wake wamo, hakika ya nyinyi mmejifanyia vijiungu au miungu kinyume na Allah jalla waala, mawaddatan bainakum fil hayati dunya, kwa yale mapenzi yenu ya nyinyi kwa nyinyi, kule kupendana kwenu mkajitengenezea vijimambo katika dunia na mkajipelekea mapenzi makubwa. Mawaddatan bainakum fil hayati dunya thumma yawma alqiyama, tambueni na jueni ya kwamba siku ya kiyama, yakfuru ba'dhukum bi ba'dhi, nyinyi kwa nyinyi mtakataana, nyinyi kwa nyinyi mtakataana. Mapenzi hayo ya maulidi ya kujazana na kupeleka mapenzi makubwa katika maulidi hayo na kujazana na kupeleka mapenzi makubwa na kufanya shirki huko mbalimbali katika barzanji, masherehe ambayo ndani kuna shirki nyingi. Asema mmejalia mawadda bainakum, nyinyi kwa nyinyi mmejalia mawadda katika haya maisha ya dunia kujifurahisha kwa kisingizio kwamba tunampenda sallallahu alaihi wasallam, kwa mapenzi hayo ambayo hayamo katika sharia, mapenzi ambayo yanamfanya mtu anacheza ngoma mpaka muda wa sala pia unapita pita na nani zao zile, humu wanapita barabara katika share nini wasema wenyewe maandamano, muda wa swala anapiga ngoma, anakata viuno kwa jambo ambalo katika sharia halimo. Ndio tunasema hapa Ibrahimu awaambia watu wake, haya mmeyafanya mawaddatan fil hayati dunya thumma yawma alqiyama yakfuru ba'dhukum bi ba'd, siku ya kiyama nyinyi mtakimbiana nyinyi kwa nyinyi na wingi wenu huo wa maulidi. Siku ya kiyama mtakataana, kila mmoja ataingia chochoro yake. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughni, al-aya sura Abasa 37. Kila mmoja siku hiyo ya kiyama atakuwa ana lake la kumtosha, aenda mbio. Kwa hiyo mapenzi yenu haya au wingi huu katika mambo ambayo hapo katika sheria, bila shaka wenyewe kwa wenyewe watakataana, kila mtu anamtaki mwenzake. Hawezi rafiki, hapana bwana, subiri kwanza. Atakhilla yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Al-aya surati Zukhruf, hii aya maarufu Zukhruf 67, kwa wale ambao wanapenda kusoma na kuandika, anatuambia hawa ambao walifanya wanadai kwamba wanapendana ni marafiki, siku hiyo ya kiyama wao kwa wao watachukiana, watakuwa na adawa, sahib na sahib, rafiki na rafiki, wanakimbiana, illa almuttaqin, isipokuwa wale ambao wamefuata maamrisho ya sawa katika Qur'ani na Sunna na wakakatazika na nawahi, makatazo. Yuambiwa kwamba bwana hilo halimo katika sharia, achana nalo, ataka lete ubishi. Hakuna ubishi wala kupamba mambo katika dini. Dini hii sio ya kupamba bid'a wala shirki. Tumesema tu waliopita, hakuna hata mmoja katika sunna wa jamaa ambaye akakaa kwamba jamani siku, lakini basi mmoja kuna shehe akasema hapo inafaa, si Ibn Taymiyyah. Hakuna shehe wa sunna wa jamaa, hawapambi mambo. Ni kwamba hilo halipo katika sheria na itabaki hivyo kwamba halipo ila qiyami saa, mpaka siku ya kiyama. Hiyo ni uzushi tu. Umetaka ni uzushi na usipotaka ni hivyo. Kadhalika huu rafiki ambao tuko nao wa kukoma mapenzi makubwa katika mambo ya maasi, bila shaka siku ya kiyama hawa watakuwa ni wanaadawa, kutakuwa kuna adawa, uadui mkubwa kati yao, wanakataana, kuchangukana. Na haya ameeleza Allah kupitia hizi aya ambazo tumeanza nazo katika surati Bakara 165 mpaka 167. Allah hapa katika hii aya alipoishia ya kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu, kisha akaleta habari ya sampuli kama hii ya wenye kuyafanya haya, kuwapenda malaika na kuwapenda mashehe mapenzi makubwa na kutaka baraka kwao, ya kwamba siku ya kiyama wale ambao wenye kufuatwa maskini watawafanyaje? Watawakataa. Ittabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau wara'au al'adhab wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina tabau law anna lana karra fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin 'alayhim wama hum bikharijina minan nar. Habari hii ni nzito. Wale ambao wamefuata wanawaambia wale wafuasi ambao wamewafuata, maanake wanawakataa na kuwatenga siku ya Kiyama, kuwa nao mbali, na ile hali tayari washaona kwamba adhabu hii hapa ishafika. Warau al-adhab wataqatta'at bihim al-asbab, mafungamano yao yanakuwa yameishia hapo, yamekatika katika vipande vipande. Hayo mapenzi ya kidunia, mawaddatan, kama sema Allah katika surati Al-Ankabut, mawaddatan bainakum fil hayati dunya. Kisha waseme sasa hawa ambao wafuasi walikuwa wakifuata hawa mashehe na kuwafanya kama vile miungu mtu au kutawasali na kugaragara pale kupitia mitume na watu wema na malaika. Kisha waseme sasa hawa wafuasi sasa, waqala alladhina tabu, watasema hao wafuasi wenye kuwaomba hao watu wema, nini wanasema? Lau anna lana qarra, lau sisi Allah angetujalia chance ya kurudi duniani walau bisaa, fanatabarraa minhum, sisi tungewatenga hawa watu wema ambao wametukata katika dunia, wametuambia kwamba hii ni sawa, hii iko, hii ipo katika sheria, hili nalo pia lipo, hili pia lipo. Basi wanaenda. Dini hii sio dini ya mkumbo. Ndio tumesema juzi, dini yetu ni elimu. Dini hii jamani ni elimu, na elimu ni kitabu Allahi wa sunnati Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa ufahamu wa nani? Ufahamu ule ule salaf wa wema ambao wametangulia. Hakuna dini ya mkumbo kwamba akasema kwamba Ibn Taymiyyah akasema inafaa. Hakuna Uislamu huo. Qala Allah wa qala rasulu wa qala sahaba hum ulul irfani, amesema Allah, amesema Mtume kwa ufahamu wa nani? Wasahaba, ufahamu ule ule. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallama wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, ndugu zangu wabora, tumeishia katika aya ya Surat Al-Ankabut aya ya 25.
Mzee Ibrahim awaambia watu wake kwamba mmejitengenezea na kujifanyia miungu mtu kinyume na Allah, na haya mmeyafanya kwa mapenzi yenu, mawaddatan bainakum fil hayati dunya thumma yawma alqiyama, kisha siku sasa ya kiyama. Kwa tulikuwa tunasherehesha hapa mawaddatan, tumeenda katika ile aya ya surati Bakara 160 ngapi? 65 mpaka 67, tukapita napo hapo katika hii mawaddatan fil hayati dunia. Kwa mapenzi haya ya kidunia dunia, kwamba ile kwa sababu mwenzangu kadha na mimi pia nifuate, hamna mapenzi ya namna hiyo. Mapenzi ni ya kisharia. Ndio akatuambia sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo fi sahihain, hadithi ya Anas bin Malik ya kwamba thalathun man kunna fi wajada halawata al-iman, wa fi riwaya thalathun man kunna fi wajada bihinna ta'ama al-iman dhawq wa ladha. Kumbe sallallahu alaihi wasallam atuambia watu wa sampuli ngapi au mambo matatu? Thalathu kwa maana khisal, mambo matatu haya Muislamu akiwa yuko nayo, bila shaka huyo amepata dhauq, ameonja, amepata ladha ya imani. Akiwa na mambo haya na akayakosa, maana amepoteza imani yake. Itakuwa nini? Itakuwa ghairu muktamil, haijakamilika. Sasa ni mambo gani hayo? Sallallahu alaihi wasallam atuambia ayakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Allahu akbar! Kumbe jambo la kwanza ni kumpelekea mapenzi ya dhati na ya kweli Allah jalla waala, pasi na kuchanganya na chochote. Kwa tukisema mapenzi ya Allah ni kuijua la ilaha illa Allah biakmaliha, kujua kalima hii kwa ukamilifu wake, kwamba ndani yake kuna nafi, ndani yake kuna ithbati. Tunathibitisha nini kwenye kalima ya la ilaha illa, lakini pia tunapinga nini, nafi katika nini, lakini pia ithbati tunathibitisha katika nini, lakini pia yapi ambayo yataallaq, mambo gani ambayo yanafungamana, ma hiya al-umur, ni mambo gani tatadhamanu bihadhihi al-kalima. Kwa hiyo tukisema mapenzi ya Allah hayaishi mapenzi tu ya kiholelaholela. Mtu anaweza akasema mapenzi nampenda Allah, ili hali ya kutoka hapa anaenda kupiga ramli, au amemtaja Allah mara nyingi, mara milioni 1, kisha baada hapo anaenda kuangalia nyota yake kwa mtaalamu. Bwana, angalia nyota yako sasa imeshuka, kamfanya dhikri mara 10,000, mara 9,000. Ndio tunasema kumbe sababu ni nini? Hii ayakuna Allah haishi tu kama katika ayakuna Allah, ayakuna Allah ma'a al-ma'rifa, ni pamoja na kufahamu ithbati wa nafi katika nguzo zake, lakini pia kufahamu shurutu za la ilaha, sio tu kutamka peke yake, mujarradi at-talaffuz, si tu kutamka kwamba mimi nampenda Allah tu peke yake. Baada ya hapo nakutazamia nyota kwamba biashara yangu haiendi, tutasema kalla wa hasha, ayakuna Allah wa rasuluhu. Kumbe baada ya Allah man alladhi yutabi, nani anafuata? Tabia limahabbati lahi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, anayefuata kumbe ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa yale mapenzi yake kwa Allah na Mtume Muhammad sallallahu ndiyo mapenzi ya kwanza, ndio anawapenda zaidi, mapenzi yake makubwa zaidi kulikoni siwahuma, kulikoni Allah na nani na mtume wake. Maana akapeleka mapenzi kwingine, akapeleka mapenzi makubwa kwenye Simba na Yanga mpaka anajiua. Kama tumebaisha mwanzo hapa kwa ambao sio kuwepo hilo pia tumeligusa, tumegusagusa. Kwa hiyo mtu anakubali kufa sababu timu yangu imefanyaje, Yanga kashindwa. Sasa anajichukua nini, susumu au sumu gani, anajiua. Yaktulu nafsa, iwaua nafsi yake. Na hiyo ni katika dhambi kubwa ya dhambillah. Sababu ni nini? Ndio hii kwamba mapenzi ya Allah yametoweka na mapenzi ya mpira yamekuwa ni ashad, amekithirisha. Kwa hiyo tuwaomba ndugu zetu wa Bora tufanye mabadiliko Wale wazee wa Simba na wale wazee wa kufuatilia zile kandanda za Ulaya, kule wapi sijui watu wa Barcelona si wa nani, saa 8 ya usiku yuko macho nacheza nani Chelsea na mzake nani, lakini swala saa 11 hatumuoni. Fa inna lillahi wa inna ilayhi. Yaani uwezo wa kuamka saa 8 kwa ajili ya mpira usiku upo, saa 6 mechi inachezwa, aseme si ni nani. Mapenzi haya yapo. Sasa haya mapenzi ya alfajiri yanaenda wapi? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nas'alullaha as-salama wal afia. Tumuomba Allah jalla wa ala salama, lakini pia tumuomba afya, kwa maana ya kwamba habari ni nzito. Kama mapenzi haya ya mpira tunaweza saa 6 na kukesha, lakini mapenzi ya ibada ya Allah tena ni faradhi, lazima, ujuban, sio ikhtiari. Maanake mapenzi yameteremka bila shaka, haiwezekani. Tufahamu kwamba mtu anaweza akapata udhuru akapitiliza, asubuhi akosekana, lakini yafahamika kwamba hizo ni adhabu almubiha. Lakini udhuru kama hii ya kwamba uweze kutazama mpira alafu ushindwe asubuhi, manake bila shaka wewe umepeleka mapenzi ya mpira yakawa yako fauka mapenzi ya Allah jalla waala, na hili halina shaka. Kwa hiyo tumeambiwa hapa, jambo la kwanza Mtume atutajia yawe mapenzi yake kwa Allah ni makubwa zaidi na Mtume kuliko chochote kile, au kuliko nani Allah na mtume wake. Wa ayuhibba almar'a, jambo la pili Mtume anatufahamisha, na pia ampende mtu, ampende ndugu yake Muislamu, la yuhibbuhu illa lillah, lakini mapenzi yao yasiwe isipokuwa uko kumpenda kwake ni kwa ajili ya, sio kwa ajili kwamba anampenda kumfatafata kwa sababu mambo ya jaha au mali, mambo ya cheo au atakaswa apewe gari au atakapewe nini. Mapenzi haya lazima yafungamane na lillah. Na mwisho kabisa kabisa katika yale mambo matatu Mtume atuambia wa ayaqra ayauda fil kufri, na Muislamu atakiwa achukie, asikie vibaya kurudi katika ukafiri, kurudi katika maasia, kufanya maasi mbalimbali, baada an anqadhahu Allah min, baada ya Allah kuwa amemuokoa na balaa hayo. Ulikuwa ni mtu wa mipira, ulikuwa ni mtu wa mchezo wa Chelsea saa 8 ya usiku, sasa ukaamua kuacha. Allahu akbar! Baada an anqadhahu Allah min, Allah amemuokoa, hadahu Allah, Allah amemuongoza sasa katika njia ya sawa. Sasa asikubali tena kurudi katika miziki yake. 24 hours kapiga miziki tu katika ofisi yake, kama ni duka si frame yake hapo, mpaka watu pale majirani hawapati amani. Kwa asirudi tena katika hali hiyo, na wala asikubali kurudi huko. Baada an anqadhahu Allah min, kama yakrah, kama anavyochukia ayukdhafa fi nari, yeye kutupwa wapi? Katika shimo la moto. Sababu hata mmoja ambaye anakubali au yuko tayari kutupwa katika moto wa Allah jalla waala. Kwa tusikubali kurudi katika maasia, imma baada ya hotuba yetu ya leo kurudi katika madude yetu hayo ya madude ya kamari, mabonanza, madude gani sijui tumetaja mengi sana leo, makutego, madude ya mipira gani. Sasa tunaomba Allah assalamu wal afya atuongoze kama alivyowaongoza al-anbiya wal mursalin na wale wema ambao wamefanyaje, wametangulia katika hii njia ya sawa. Mpaka kufikia hapa muda umetukimbia, walillahi alhamdu wal minna. Kwa hiyo mwisho kabisa tupeleke himdi na shukrani kwa Allah kwa kutekeleza hii hotuba ya leo, maana sio kwa ujanja wetu, lakini pia sala na salamu zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam.